So, kama ili movie limekupita, ni moja ya movie hatari mno ambayo unatakiwa kuiona, love story itakayokuvutia. Picha linafunguka, tunamwona Maureen akiwa ofisini akifanya mjadala mzito wa kikazi, na huyu mwanadada huwa yuko serious sana linapokuja swala la kazi. Anaweka strategic zake na mikakati ya miezi jinsi inavyokwenda, lakini kitu cha ajabu kinajitokeza kwenye skrini ya movie hii. Message nyingi za wanaume zikiingia kwa huyu dada, wote wakitaka kuonana naye tena huyu dada, wakisema wamemisi, yule akiwa anaomba fedha ya mafuta, huyu akiwa yuko hivi na yule hivi. Unaweza ukawa unajiuliza ni nini haswa hiki kwa mtu ambaye anaonekana ni mwenye hadhi na mwenye uwezo. Ogopa sana siku moja katika maisha yako kukutana na mtu ambaye moyo wake umekata tamaa ya kuamini kwamba hatakiwi kupenda tena, na aliyomfanya hivyo ni kati ya binadamu wenzie. Picha linaendelea. Love story ya When Maureen Fell in Love ndio ambayo tunaitizama. Kwanza ni mwanadada fulani ambaye tunasema age go, lakini anayejipenda muda mwingi ampenda kuutumia kwa kujipamba. Tunaweza tukasema hawa ni wale wanawake wa kipwani haswa haswa, lakini ana moyo wa ajabu sana. Yaani Maureen aliamua kuchukua maamuzi ya maisha ya kuishi kununua vibenteni. Kwa lugha rahisi ni kwamba lile neno kamsereleko kwa Maureen, yeye ilikuwa ndo maana halisi zaidi, kwamba njoo nibabue, niridhishe, nikupe chako. Na mbaya zaidi, yeye ndo alikuwa akiwawinda hao wanaume. Nitakueleza kwa nini Maureen alifikia kwenye hatua hii mbaya zaidi kibinadamu. Usiku mmoja hivi Maureen akiwa ametoka ameenda zake viwanja kurelax, na mara nyingi anaenda peke yake, akajitokeza kijana mmoja akataka kumpa ofa ya kumnunulia kinywaji. Maureen akamwambia, huoni nimekwisha nunua? Dogo akasema nikuongeze. Akamwambia acha longolongo, kwa nini usiende moja kwa moja ni unataka? Mchizi akaanza kujitambulisha jina. Maureen akamwambia usipoteze time babu, hebu nifuate. Huyo sasa ndo Maureen ambaye tunamzungumza hapa na maisha ambayo alikuwa anayapenda. Hii love story akamchukua moja kwa moja mpaka chimbo, watoto wa kibongobongo angesema mpaka magetoni. Mchizi akashangaa akamwambia, ah, mbona ya mambo yako faster sana? Maureen akamsogelea kisha akamwambia, hebu toa shati yako kwanza nione ni mwanaume wa aina gani ambaye nataka kudili naye leo. Chizi akasambua, Maureen akamcheki kwa utulivu kisha akamwambia, sogelea kitanda and then toa nguo zako nyingine zote zilizobaki na mimi nakuja. Yaani mfumo wa maisha, hata kibenteni angeweza kushtuka kwamba vipi, kuna magonjwa ya mgawano natakiwa kwenda kuyapata. Basi mchizi usiku ule inaonekana akaipiga shughuli yake vizuri, vijana wanasema show ikaenda vizuri, ikamridhisha Maureen. Kama kawaida, asubuhi amekwisha kujiandaa, anamwamsha mtu ambaye alikuwa yuko hoi kwa kutumika usiku kucha. Na mchizi anavyoamka anamtizama, anamwona Maureen akiwa amesimama, anamkabidhi bahasha ya kitita cha fedha, anamuuliza cha nini? Anaambia kwa ajili ya muda wako, na kiukweli umefanya kazi nzuri sana. Huyu mchizi anatabasamu, anaona kama vile ni utani, alafu anamuuliza yani ni hayo, ni hilo tu? Na ni ya ina maana hata huhitaji namba yangu? Hilo ni swali jamaa. Angelimjua binti anayedili naye asingediriki kusema hivi, si angekuwa amekwisha kujaza phone book kama kila namba. Kwa kifupi, huyu kibenteni alikuwa amefall in love na hakuwa kwenye masihara au katika michezo ambayo anaicheza Maureen. Acha nikwambie kisa kinachomfanya Maureen awe hivi. Wakati huo wa ubinti wake, kabla ya age go kwenye umri wa utu uzima huu, wakati anajitafuta kwenye maisha, aliwahi kuwa kwenye mahusiano, na katika mahusiano hayo alitendwa vibaya mno kwa ufukara wake. Hivyo kutoka hapo moyo wake ulikuwa umekufa ganzi na kuamini kwamba hastahiki tena kupenda, hastahiki tena kusumbuliwa nafsi yake. Zaidi ni pale anapojisikia angepiga simu, angemuita mtu au angekwenda viwanja, akachagua kijana anayemhitaji na kwenda kustarehe naye. Ukitizama hii movie unaweza kusema kwamba hawezi kubadilika.
Lakini msemo wasiumkatie mtu tamaa na kila shetani ana mbuyu wake, na ukiona umetendwa ni hujakutana na yule ambaye umeumbiwa kwa ajili yako. Basi ndio msemo ambao ulikuwa unapita kwa Maureen. Siku moja isiyokuwa na jina bwana, Maureen alikuwa amekaa na mshikaji wake, shoga yake, wanaweza kupeana ya ndani yote, na akamwelezea hii tabia. Shoga yake alishangaa kuona kwamba bado shoga yake anaishi na maisha yale na lini atayaacha. Lakini Maureen alimwambia haya ni maisha mazuri yasiyokuwa na stress na ninayafurahia mno. E bwana, hii ni bonge moja ya love story ambayo hutaki kuikosa, itafute uitizame. Mimi nafanya recap fupi tu kwa lugha rahisi ili uweze kunielewa. Lakini akamwambia tuachane na hayo, mimi ninatafuta msusi kwa sababu msusi wangu ameondoka. Hebu jaribu kunisaidia kutafuta, siwezi kuhangaika kuzunguka Lagos nzima nikimtafuta msusi. Dada akamwambia ninaye kijana mmoja handsome, halafu matata sana. Basi yule akasema bora kama unajipakulia manyama na kumsifia mtu wako. Huyu bibi akamwambia, lakini hata hivyo wala sio mtu wa type zako, kwa hiyo usishtuke sana. Maureen akawa ameomba kwa namna yoyote ile kijana huyu aunganishwe na yeye. Yalaiti Maureen angelijua sasa anakwenda kukutana na mtu ambaye anakwenda kuivunja misimamo yake ya maisha na anakwenda kutengeneza ramani mpya ya maisha. Siku hii angelimshukuru sana Mungu. Basi huyu mchizi bwana ndo huyu hapa, yuko zake ndani ametulia, anacheki oda zake, anapokea simu na Maureen anamwambia kwamba angemhitaji kwa ajili ya kumfanyia kazi yake nyumbani siku ya Jumamosi. Mchizi anamwambia Jumamosi ni full package mzee, ni ngumu sana, samahani. Maureen anamwambia nitadouble malipo yote, cancel appointment zote. Mchizi anamwambia haiwezekani, ni wateja wangu na nilikisha kuahidi kwamba nitaifanya kazi yao, so haiwezekani, labda Jumapili baada ya kanisani. Maureen anamwambia saa 10. Kaambia safi, haina shida, hiyo itakuwa okay. Wanakubaliana hivyo. Maureen anapokata simu yake anatafakari kidogo, kisha anapenda msimamo wa mchizi wa kuwajali wateja wake, anasema interesting. Anatulia, anaendelea na shughuli zake. Huyu mwamba bwana ndo intercode ambaye anakuja kuivunja code za huyu bibi. Sasa Jumapili ilikuwa imefika, Maureen yuko nyumbani kwake anafanya fanya hesabu zake akiangalia mambo ya kampuni yanakwendaje, na yule mchizi naye akawa amejisogeza kuja kwenye nyumba ya Maureen kwa ajili ya appointment ambayo walikuwa wamewekana, kwa sababu Jumapili saa 10 tayari imekwisha. Wow, very interesting story. Mchizi na mizigozigo yake ile saluni inayotembea, akiwa na dream kubwa ya kuwa na saluni. Anaingia, anamwona binti amekaa, anamwambia bwana, anapita kimya kimya akimtizama taratibu, anasogea karibu mpaka alipo Maureen, anamtizama, anaona kimya tu, anaangalia mlango, sijasikika, anasema samahani, mlinzi ameniambia niingie tu kwa sababu ulikuwa unanisubiri mimi, lakini anaona kimya. He, leo makubwa, mbona kasheshe hii? Msusi anaanza kujionea shida mapema kabla shughuli. Kisha Maureen anamtupia macho, anamtizama kama vile hajui au hakuwa na miadi na kitu chochote, au anatamani kusikia kitu cha ziada ili afahamu. You are the air storage, anamuuliza bia, ni mimi ndio nimekuja. Maureen anajitambulisha ni Maureen. Anasema oh, wapi naweza kuseti vifaa vyangu? Amekueleza juu ya hii, anamwambia ya grad, nashukuru kwa sababu sijawahi kumwangusha. Yani alikuwa anampa sifa ambazo amepewa na Maureen. Shy kama ni shy boy fulani hivi, lakini ya kwa hiyo story mbili tatu zinachukua nafasi na mchizi anaomba sehemu ya kuseti vifaa vyake ili aianze hiyo kazi. Msusi huyu sio mtu kwamba angekuja akaanza kuzishika nywele za Maureen na kuanza kuzisuka. Nao ni wale watu ambao wanakuja unawatolea watu wana zile nani human hair wigs. Kwa hiyo yeye ana deal na kuzidesign zile wigs zako tofauti na zilivyotengenezwa ili ukivaa uonekane wow. Safari Ikawa inaanzia hapa. Sitakupa stori hii mwanzo mpaka mwisho, lakini kwa kiasi nitakuelezea namna. Basi mchizi anapewa nafasi, ana set, anaanza kushughulika kulidesign wigi la bidada kwa umakini mkubwa sana, na huyu mwanadada Maureen anakuwa anamtizama huyu mshikaji mwanamitindo, anamuona ni mtu mmoja ambaye anafanya vitu professional mno, anaanza kuvutiwa na ile kazi anayoifanya. Chizi taratibu anaimaliza wigi, anamvisha, kisa anampa kioo ajitizame. Maureen ana bana, hey, we ni hatari mno. Anaingia na chizi kazi yake ndo ameshatengeneza ugali wa siku hiyo, akiwa anashangaa shangaa akisubiri mkwanja wake, analetewa noti. Ni mfano wa kazi wa shilingi 50,000, alafu kuna mama mmoja hivi anakurupuka na kupiga 800,000 hivi. Ndio kitu ambacho alishangaa, lakini Maureen kwa vile alikuwa amefurahi na amependezwa na kile kilichofanya, bado akawa anataka kuleta interest zake kiasi cha kumuuliza unafanya kazi zako professional way sana, ndio? Ambaye najaribu kufanya hivyo. Maureen anamtulizia macho kidogo, anasema kwa hiyo hutaki kuchanganya mambo? Yeah, I do. Kama mtu ambaye anakubali na kumshukuru kwa kila kitu na kile ambacho Maureen bado ameduaa, yuko interest na huyu kijana, akijiuliza huyu ni mtu aina gani? Chizi anamwambia kuwa na siku nzuri mama. Maureen anapiga hatua kumsogelea, alafu anamjibu wewe pia. Anatabasamu kuona leo, alafu anamwambia let's start the game begin. Acha sasa mchezo uanze, acha mchezo uanze. Lakini mchizi anarudi home wakati wako nini, washikaji zake wanamuuliza vipi lile wazo lako mzee la saluni, mambo yanakuaje? So hapa tunamjua mchizi ni mtu aina gani. Sema da, nimejaribu kuongea na wawekezaji kadhaa mzee, na mida ya baadaye hivi nitakuwa na kikao nao tuone inakuaje. Sound serious. Ambe da, kana kwa serious sana. Sasa washikaji zake hawa huwa wanamshangaa sana umchizi. Anaambia mzee, na mashuga mami yote haya hivi unakusha sugar mami ambalo linaweza likakupa milioni 100 ambao unawashughulikia nywele ni na wewe ni handsome tu vipi? Mchizi anacheka kidogo na kufanya utani, kisha anaambia ah, unajua mchizi ni pastor. Yani hata ile sugar mami likileta story hizo, yeye atamleta story za kumbadilisha na kumfuata Mungu. Sijui umenielewa. So mchizi anamwambia guys, hakuna umuhimu wowote wa kutokufuata yale Mungu aliyotuagiza. Maisha yenyewe ndo haya na nini, stories zinakuwa zinaendelea hapo, lakini machizi ni kwamba wanamshangaa mchizi jinsi anavyofanya kazi na mashuga mami, watu wazito, lakini mpaka sasa hivi bado hakuweza kufungua saluni yake. Hizi ndio story ambazo zilikuwa zinaendelea. Kwa hiyo huu mchongo bwana umekwenda mpaka baadaye huyu binti au tunayemuita sasa hivi Maureen anajikuta ame fall in love na huyu mshikaji baada ya kumuita mara kadhaa nyumbani kwake, wakaplan, akamweleza future yake ni ipi, sijui umenielewa, ya kutaka kuwa na saluni. Basi yule dada akajikuta ame fall in love, na sio ame fall in love tu, ame fall in love kiasi cha kwamba mpaka anaumia asipomwona mshikaji, anateseka na maisha yanakuwa yanaenda hivyo bana. Tafuta hii movie, ni one of the best movie ambayo ukibahatika kuipata, ukabahatika kuitizama, utakuja kunishukuru na hutajutia siku yako. Umeona? Sasa kuna kitu kimoja nataka nikuambie. Siku moja asubuhi Maureen akiwa anatoka mazoezi alipita nyumbani kwa huyu mshikaji. Wakati huo tayari love imenoga kwao. So huyu mshikaji alipokea mgeni na mgeni huyo ni ex girlfriend wake wa zamani. Akagonga mlango, mlango akasikika unagongwa. Huyu binti akasikilizia, mbona kama kuna mlango fulani unagongwa. Binti huyu akajisogeza bwana. Na unajua mabinti wakiwa nyumbani wanapokuwa wamejiachia, so alivaa kishati fulani tu hivi la yule mshikaji kimtindo hivi kama anasogelea mpaka mlango. Huyu akijua kwamba anayekuja ni mtu wake. Hapo sasa moyo umeshasafishwa, nikasema ni intercourse, tayari ameshaondoka kwenye yale matendo. Anafungua, anamuona huyu binti. Binti alikuwa na salamu za huyu, anatambua ni nani, anamuulizia Osasi yupo? Mbea yupo, lakini amelala. Unajua zile mbombo za keki, kwa sababu usiku wa jana ulikuwa ni usiku mrefu sana. Mtu mzima unakuwa umeshapata picha, unaelewa nini umeambiwa, alafu anamuuliza wewe ni nani? Mwanamke huyo anaondoka zake. Kwa huyu malengo yake yanakuwa yametimia ya Ya kumtesa. So lakini wakati hili limetokea, baadaye mchizi anavyoamka wakiwa kwenye meza, kwa sababu alimsaidia huyu binti kuja kukaa kwake ili asikae hotel akiwa hana nani, anamwambia girlfriend wako alipita hapa na watu wote tunajua kwamba uko naye kwa sababu ya sijui, umenielewa. Na huyu binti alikuwa anatabasamu kwa sababu anaona mbona huyu mchizi ameenda kuwa na mzee. Kwa mchizi akawa anamwaga sifa bila ya kujua kwamba huyu tayari amekwisha kumuona, lakini akawa anamwagia binti mmoja mrembo mzuri lele, unajua kipenda roho, kipenda roho wewe ndio unaweza ukaona na mwisho anamsifia na ni mchapa kazi pia. Sound like a dreams, kwamba da, mbona inaonekana kama ni ndoto unachokizungumza na sio uhalisia halisi wa huyu mtu ambaye unamtaja alivyo. Ni mzee kabisa. Mchizi anashangaa, ni mzee eh? Just curious. Mchizi anashangaa, mbona huyu mtu anaongea kama kuna kitu anakijua, lakini stori zikaenda, mwisho dada bwana akafunguka, akaambia bwana huyu mwanamke alikuja kwa alivyomwambia tu hivyo, akaambia wewe timka, na mchizi haraka sana akawahi kwenda kwa Moro, alimkuta nyumbani akiwa amenuna, amefura, Waswahili tunaita yani hasira zimemjaa. Kwa mchizi akajaribu kumweleza kumwambia kwamba yule ni nani na nini kilitokea, kwamba ni ex, lakini alikuwa na matatizo, nikamkaribisha nyumbani na alilala chumba cha wageni. Maureen hataki kuamini, anamwambia unadhani mimi nitaamini na hicho bana. Kwa kifupi, hii ni bonge moja la story ambalo wewe unaweza kulitafuta na kulitizama. Mimi nilisema nikumegee manyama kidogo kwenye sehemu ndogo ya hii story. Kwa hiyo ya LOVESTORY MEDIA wao ndio wana copyright na hii kazi, na utaikuta kwenye kituo chao huko YouTube. Go and watch it. Moja ya love story ambayo inaweza kukufundisha. Mimi imenifundisha usimkatie mtu tamaa, na wakati mwingine wapo watu wanarukaruka kwa sababu bado hawajakutana na watu wao sahihi. Subscribe, bonyeza alama kengele. Mimi ni mwenenu bin Nasib.